Sehemu iliyopita.
Katika harakati za biashara niliweza kukutana na kijana Solomon kutoka Kongo aliyekuwa akijishughulisha na muziki nchini Tanzania.
Sasa.
Solomon alionekana kuvutiwa na urembo wangu. Hakuacha kunisifia sifia kila alipokuja pale hotelini. Mara nyingine alikuwa akiniimbia nyimbo za kimahaba na kunifanya nijione kama malaika kwa kipindi kifupi alichokuwa akikaa pale hotelini. Taratibu shetani alianza kuniingia na hatimaye alifanikiwa kuniingia kabisa. Nikajikuta nimezama ndani ya penzi zito la kijana Solomon na kusahau kuwa nilikuwa mke wa mtu. Nilianza kwenda kwenye kumbi za starehe siku ambazo bendi ya kina Solomon ilikuwa ikipiga. Solomon akanifundisha kunywa pombe ili niweze kuwa na mizuka ya kucheza muziki. Nilianza kunywa kwa woga woga na hatimaye nikawa mlevi kupindukia. Tabia hii ilimkera sana mume wangu, lakini sikujali. Nikawa nakusanya mauzo ya hoteli ya wiki nzima na inapofika wikiendi na kwenda kutumia na Solomon. Nilikuwa na mwaga pesa kwa kumtunza pindi anapopanda jukwaani kuimba. Hatimaye biashara ikanishinda, maana nilitumia mpaka mtaji, nikakosa hata pesa za kuwalipa wafanyakazi. Bankuza alishukuru nilipofilisi hoteli, akiamini ningeacha ulevi na ningebaki tu nyumbani nikilea watoto. Hayo hayakuniumiza kichwa, ila kumkosa Solomon isingewezekana. Nikatafuta njia ya kuwa karibu naye. Niliamua kumpeleka Solomon nyumbani, nikamtambulisha kwa mume wangu na kwa watoto kuwa yule ni mdogo wangu. Bankuza hakutia shaka kwa kuwa Solomon alikuwa ni Mkongomani na alikuwa akiongea lafudhi ya Kikongo. Aliamini kuwa alikuwa mdogo wangu kweli. Nilikuwa nikimpenda sana Solomon, hivyo nilikuwa tayari kumpatia chochote alichohitaji, hata kama kilikuwa cha gharama kiasi gani. Nilikuwa radhi nimwibie pesa mume wangu ili tu nimridhishe yeye. Siku ambazo mume wangu alisafiri, Solomon alihamia nyumbani, nikawa nalala naye chumbani kwangu bila watoto kujua. Siku zilisonga, miaka ikaenda bila ya mtu yeyote kugundua kinachoendelea baina yangu na Solomon. Sakina na Sherii waliendelea kujua Solomon ni mjomba wao. Kwa kuwa umri wa Bankuza ulizidi kuwa mkubwa, hivyo hakuweza kumudu kusafiri safiri na magari safari za mbali. Akaamua kununua mashamba ili ayasimamie mwenyewe hapa hapa nchini, na kampuni alimwachia Sherii aisimamie kwa kuwa alishamaliza chuo. Kuna siku Bankuza alisafiri kidogo, akaenda Bagamoyo kuangalia mashamba yake. Akaniaga angerudi baada ya siku 2. Alivyotoka tu nikampigia simu Solomon ili aje tujivinjari. Kumbe Bankuza hakufika Bagamoyo, aliishia tu ofisini kwake. Jioni aliongozana na Sherii wakarudi nyumbani. Alivyofika tu Bankuza moja kwa moja alielekea chumbani.
Usikose kufuatilia sehemu ijayo. Hii ni Swahili Short Stories.